Shalom, na kusalimu katika jina la Yesu. Naitwa Apostle PKE, kiongozi wa kanisa la House of Prayer Center. Nataka nikukaribishe mahali popote ulipo katika tukio la kihistoria inaitwa kusanyiko kuu la mwaka. Kila mwisho wa mwaka tunakuwa na maombi haya ya siku 40. Kwa kanisa nzima ni mwaka wetu wa 8, lakini kwa mimi binafsi ni zaidi ya miaka 20 ambayo tunakuwa na maombi haya. Jumatano hii ya tarehe 30 mwezi wa 10 tunafungua maombi yetu rasmi saa 9. Maombi haya yatakuwa kila siku kuanzia saa 9 mpaka saa 1 usiku, alafu mpaka tarehe 8 Disemba 2019. Lakini siku ya Jumapili ibada itakuwa inafunguliwa kuanzia saa 2:30 hadi saa 7 mchana, alafu baadaye tunakuwa na ibada ya saa 9. Lakini kumbuka kila siku ya Jumamosi tunakuwa hapa kanisani, tunashinda kanisani kwa maombi kuanzia muda wa saa 1 asubuhi hadi saa 12 jioni. Haitakuwa ibada, itakuwa maombi ya kuja kumlilia Bwana, ya kuja kumtafuta Mungu. Kumbuka Biblia inasema kwenye Mathayo 17 mstari wa 21 ya kwamba aina hii haitoki ila kwa kufunga na kuomba. Inawezekana umeombewa, inawezekana umezunguka sehemu mbalimbali, lakini kuna mambo mengine lazima ushiriki maombi. Najua ya kwamba kuna wengine watatamani kushiriki maombi lakini watashindwa kufunga. Hata kama utashindwa kufunga, sisi tuko kwenye maombi ya kufunga, unakaribishwa. Karibu uje kuomba na sisi. Hata kama utashindwa kufunga, wewe njoo ushiriki maombi haya na kuambia kwa jina la Yesu, kilichoshindikana itawezekana. Kumbuka kanisa linapatikana Tabata Barakuda, nyuma ya kota za sigara. Ukitokea mahali popote mjini, panda basi ya Tabata Segerea, shuka kituo cha Darajani baada ya Barakuda, ingia ndani ya kota za sigara, alafu utaona uwanja wa mpira. Mwishoni wa uwanja wa mpira kushoto kwako utaona kanisa, au piga namba zinazopita chini ya skrini zako na maisha yako yatabadilika kwa jina la Yesu. Ninakukaribisha na baraka za Bwana ziwe juu ya maisha yako. Taarifu na mtu mwingine, tangaza na mtu mwingine, na Mungu wa baraka akubariki. Kumbuka ni kusanyiko kuu la mwaka, maombi ya siku 40 kuanzia tarehe 30 mwezi huu wa 10 hadi tarehe 8 mwezi wa 11, mwezi wa 12. Mungu akubariki. Shalom.